Tuko kwenye hatua ya kwanza ya usagaji wa majani yetu ya mlonge au moringa. Sio moringa wa Yanga, moringa mti. Kwanza tumezoea mlonge. Tuko hatua ya kwanza ya usagaji. Kusaga kwa kusubiria nyingine. Sasa baada ya kuwa tumeshachuma kwenye mti, kuanika ndani, sio kwenye jua, kuanika ndani. Kwa hiyo hatua ya pili tunayoenda ni ya uchekechaji. Unavyoona chekecha,
Tunaishi na wazazi ambao
tutauchekecha hapa unavyoona.
kuta majukumu.
Majani yetu yako tayari, ni kijani kabisa, kwa sababu ukijani huu umepatikana kwa sababu unga wenyewe majani yenyewe tumeanika ndani, hayajapatwa jua.
Labda mbaya ameshakataliwa mbele za haki au mwenyewe, unajua. Sasa kuna jamaa yangu mmoja,
Kwa hiyo yakipata jua kidogo yanakuwa na babuka babuka na nini, yanakuwa yanapoteza ule ubora wake.
unajua anaishi na mzazi wake, anaishi na mke wake, alafu wote hawajaoa, mshikaji hajaoa, mke wake hajaoa.
Kwa hiyo tunashauriwa na wataalamu kwa majani haya, kwa wale wenzangu wanaoandaa majani haya, unapokuwa tayari umeyachuma kwenye mti, jitahidi uyaanike ndani, yasambaze tu sehemu ya kivuli ndani, ila asichomewe na jua, yakauke tu kwa ubaridi,
Kwa hata kupika unakuta anaweza akapika hiki, mwingine akapika kile, alafu baadaye wanakusanyika pamoja, wanagonga msosi. Sasa jamaa mzazi wake ndo alikuwa anapika mboga. Sasa amemaliza kupika mboga, akamtumia SMS kwamba bwana, mimi tayari nishakamilisha mboga huku.
sababu yakichomwa na jua yani virutubisho vyake vitapungua.
Yaani alituma SMS ni mtoto au baba? Baba anamtumia mtoto wake SMS kwamba tayari nimeshapika msosi mboga, njoo upike chakula basi, njoo upike ugali.
Unaweza ukawa unakula kwa ajili ya tiba, kumbe unakula makapi. Kwa hiyo unashauriwa kidogo uweke kwenye kivuli. Kwa hatua ya pili hiyo, baada ya usagaji kwenye mashine yetu hapa, kama uliona tulikuwa tukizungusha zungusha mashine yetu hapa, ilikuwa ni usagaji, sio kwamba ilikuwa ni pambo. Hii hapa ndio mashine yetu tunayotumia kwenye kusaga. Hatua ya tatu itakayotupeleka tutakuwa ni maandalizi sasa ya baada ya kuwa tayari tumeshaandaa mzigo wetu hapa ambao ni mlonge kabisa, ambao ni original, yani ambao haujachanganywa na kitu chochote, yani watoto wa Kiswahili wanasema haujachakachuliwa piwa. Na kama tunavyofahamu vitu hivi kidogo tunakuwa tunasoma, mara mtu anaweza kusema sasa matumizi yake yakoje majani ya mlonge? Wataalamu wametuambia majani ya mlonge au mlonge wenyewe, majani haya au mbegu au mizizi au magome yanaweza yakatibu magonjwa zaidi ya 300. Sasa yanatibuje zaidi ya magonjwa 300? Mwingine anaweza kujiuliza, mbona uongo, kwa sababu tumezoea kuona dawa nyingi zilikuwa zikiandika zinatibu magonjwa zaidi ya 300, kumbe yanakuwa yatibu. Mimi ninavyoamini, gonjwa kubwa ambalo linabeba magonjwa yote inakuwa ni upungufu wa kinga ya mwili. Mwili kama hauna kinga, gonjwa lolote ni rahisi kuingia ndani ya mwili wako. Kwa hiyo hii inapata sifa gani ya kutibu magonjwa zaidi ya 300? Ni kwa sababu kwanza inaimarisha kinga ya mwili, yani kinga yako ya mwili inarudi asili, yani ulivyozaliwa au ulivyoumbwa. Kwa hiyo kwa kutokana na hilo, inaaminika inaweza ikatibu magonjwa hayo zaidi ya 300 na magonjwa mengineyo. Mfano, leo kinga yako ya mwili ikiwa imezofika au imetetereka, ni rahisi kuugua magonjwa aina yoyote. Kwa mfano magonjwa ya mafua, sijui kikohoo na nini, inasababishwa na upungufu wa vitu fulani ndani ya mwili, lakini ukiwa vimeimarika, naamini hauwezi ukaugua magonjwa ovyo ovyo. Na pia tunasoma kwa wataalamu wenzetu waliotutangulia. Kwa mfano unaweza ukasoma hapa juu kichwa cha habari kinasema tiba ya magonjwa mbalimbali kwa kutumia mimea hii ambayo ni mlonge na shubiri mwitu. Shubiri mwitu ni nini? Wengine wanaita mwalovela. Sasa matumizi yapo mbalimbali. Kwa mfano ukifungua kitabu hiki ndani utakuta kimekuelekeza jinsi gani ya kutumia matumizi ya mmea wa mlonge, yani matumizi sahihi ya mmea wa mlonge. Unaweza ukapata maelezo ndani humu, tofauti na hapa chini ukienda watakwambia cha ni chakula. Mlonge huu pia unatumika kama chakula. Ukienda chini zaidi watakuelekeza jinsi ya mapishi ya mlonge, ambao mlonge ni huu hapa. Ukienda mbali zaidi watakuelekeza, ukisoma maelezo hayo watakuelekeza jinsi ya kupika. Ukienda ya hapa chini zaidi watakwambia majani ya mlonge na samaki, yani kuyachanganya na samaki. Ukienda watakwambia jinsi ya kupika matunda ya mlonge, jinsi ya kupika matunda yake, kupika matunda machanga sio yaliyokomaa. Ukienda mbele zaidi watakuonyesha kuna mafuta kwa vipodozi, unaweza ukatumia kama kipodozi, jinsi gani utaweza kutumia kama kipodozi. Ukienda mbele zaidi watakwambia kama dawa, yani kama dawa unaweza ukautumia kama dawa pia huu mti wa mlonge. Ukienda majani ya mlonge hayo pia. Ukienda mbali zaidi huku watakuelekeza jinsi ya uvimbe wa tezi, jinsi gani ya kuweza kusaidia katika uvimbe wa tezi. Ukienda mbali zaidi chini hapa namba 5, kutibu magonjwa ya gout, kutibu magonjwa ya ngozi. Yaani magonjwa nani, ugonjwa wa ngozi pia unaweza ukatibika. Kumbe tumeona faida zingine kwamba ugonjwa wa ngozi unaweza ukatibika kwa majani haya hapa ya mlonge. Unaona, tukienda mbali zaidi mbele kabisa tunaweza tukapata jinsi gani ambavyo huu mti ni tiba na lishe. Anakwambia kwa kutibu masikio, wale wenye ugonjwa wa masikio pia inaweza ikasaidia katika kutibu magonjwa ya sikio. Kwa hiyo zipo faida nyingi ndugu zangu katika mti huu wa mlonge ambazo naomba tu kwa muda, kwa sababu muda wenyewe unakuwa sio rafiki, na hapa tuna kazi mbalimbali kama unavyoona, tuko tunaendelea na usagaji. Tukiwa hatua ya pili tutakuwa kwenye kufunga na nini na kuandaa kabisa ili kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo chokuomba kama unahitaji unga wa mlonge au kwa maelezo zaidi ya jinsi ya kutumia unga wa mlonge au mbegu, tuwasiliane kupitia namba 0769 11 00 98, 0769 11 00 98. Au unaweza kutufuata katika mitandao ya kijamii tunatumia kama Kombolela. Karibu sana. Asante, nakutakia kazi njema. Karibu.